Saizi anapika pilau, anafurahia kilichotokea.
Aha. Bwana Advocate.
Umeelewa? Nisikilize. Ushabiki wa Tanzania ni kumuombea mwenzako afanye mabaya. Ila ushabiki mzuri ni kuombea timu yako ifanye vizuri. Yaani mashabiki wengi wa Simba sasa hivi wanaombea Yanga atolewe nusu fainali ili asicheze, ili afarijike. Lakini anatakiwa aiombee Simba iwe na mafanikio. Kwa hiyo tumeteleza muda mrefu, sio leo. Yaani shabiki anakuja kusema leo sio eti mchezaji fulani sio afai, sio hiki kikosi kibovu, ni mnafiki. Mimi nilishaongea muda mrefu na nikatolewa kwenye engo kwamba wewe sio shabiki wa Simba.
Mrefu.
Leo hii wale nani ndio wanakuja kunipongeza. Sasa kwa mfano kama Mjata atazungumza nini? Au shabiki nani si alikuja nani?
Bariki.
Bariki, utazungumza nini? Wakati wewe unafurahia kila kinachoendelea. Kiukweli mashabiki wa Tanzania, Bariki nisikilize.
Sema Meja nafikiri hujanielewa sehemu moja.
Mashabiki, mimi siwezi kukuelewa. Nyinyi ndio mnasababisha haya.
Yaani mimi sifurahii hii situation.
Siwezi kukuelewa. Mnafurahia, nyinyi mnashangilia shangilia na mnaniletea mimi maneno mabaya mabaya, nionekane kama mimi Yanga.
Ila timu yangu mimi ikishinda nishindwe kufurahia kwa sababu eti tuna matatizo. Sawa, matatizo ya timu yapo, lakini tunazungumza ukweli.
Mzungumze ukweli. Kwa nini mzungumze ukweli sasa?
Kama hapa mimi nimesema tunatakiwa tufanye tathmini ndani ya mechi 10 sita ngapi?
Wapi? Ndio tu wewe ushachelewa.
Okay, tutakuja kulitazama eneo hilo kubwa kwamba kwa sasa Simba malengo yao waliojiwekea.
Wewe umechelewa.